Salim Abubakar, wakili wa kujitegemea. Rufaa iliyofunguliwa na DPP kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu ya kufuta mashtaka 14 kwenye hati ya mashtaka leo imetupiliwa mbali. Imetupiliwa mbali kwa sababu kwamba DPP kwa sasa hana mamlaka ya kuleta rufaa kwenye interlocutory decisions. Uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu ni uamuzi ambao ni interlocutory, kwa maana kwamba kesi haijaisha, na kwa sababu hiyo, kutokana na uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Kikatiba kwenye kesi ya Steven Gwaza, DPP hana mamlaka tena ya kuleta rufaa kwenye maamuzi madogo yanayofanywa wakati kesi inaendelea kusikilizwa. Kwa hiyo rufaa hii imeondolewa na sasa tunarudi Mahakama Kuu kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa yale mashtaka 11 yaliyobaki. Mahakama Kuu itatupangia ratiba. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kukutana na trial judge ili atuambie kama tunaendelea kesho au kesho kutwa. Atakavyosema sisi tuko tayari kuendelea na usikilizwaji wa shauri hili. Hii ni kesi ya tuhuma za ugaidi inayowakabili mashehe kutoka Zanzibar ambayo kwa Mahakama Kuu ni criminal session namba 121 ya mwaka 2020. Faridi Hadi Ahmed na wenzake 35 ambao wanashtakiwa na Jamhuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.